Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, unajikubali. So unajikubali, jikubali. Waraka ule wa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, na Mungu inasema hivi: na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. So baada ya kutambua mimi ni nani na kwa nini niko mahali hapa, nimejitambua. So nimeacha mambo mengi sana nyumbani, nimeacha biashara, nimeacha ufugaji, nimeacha kilimo, nimekuja hapa chuoni kwa ajili ya kukamata elimu. So ukishajitambua, huwezi kukuta ni mtu ambao unapoteza muda wako kwa WhatsApp, kwa vitu ambavyo si vya msingi nje ya ndoto zako. Ukishajitambua, huwezi kukuta kwenye makundi ya umbea umbea ya kupoteza muda. So baada ya kujitambua, pointi ya pili, unajikubali mwenyewe. So unayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. So Paulo anawaandikia Wafilipi, anawaambia mambo yote nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. So unajikubali. So niko chuoni ninasoma, najikubali. Unajua kama hujikubali huwezi kufanya kitu. Maanake kuna mambo ambayo watu wameshindwa, watakuzungumzisha, lakini wewe mwenyewe hautaweza kuyasikia na kuyaweka kwenye mindset yako, kwa sababu wewe hauko kama wao. Kwani wakati unaingia form 1 hukusikia hesabu ni ngumu? Hukusikia hisabati ni ngumu? Unaweza kusema yani bwana mase bwana, mimi niliingia shule ambayo nilitoka nilikuwa nimeperform mase vibaya sana. Nilipoingia pale wakasema hisabati ni ngumu, na nyewe madogo mmeingia kwa sababu mmeperform kule vizuri, lakini hapa tutawaona. Lakini tukajipa moyo, tukajitia nguvu. Wewe ukishindwa, si kila mmoja atashindwa. So unapoamua kujing'ang'amua kama wewe ni nani na ukaamua kufanya jambo fulani, lazima ujikubali. So unayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usijikubali katika wewe. So unapojikubali katika wewe ukamwacha Mungu, Mungu atakuacha. Unapojikubali unampatia Mungu nafasi. Ni anasema hapa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. So siyawezi kwa sababu yangu, nayaweza katika yeye. Sasa tufikirie pamoja. Fikiri uko kwenye mtihani, unafanya mtihani na Yesu amekaa kwenye kiti anafanya mtihani. Unaamini Yesu anaweza kafeli? Unaamini Yesu anaweza kafeli? Kama Yesu hawezi kufeli, kwa nini wewe mwana wa Yesu Kristo ufeli? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani akutia nguvu? Kristo ndani yako. Sasa kama Kristo ndiye aliyekutia nguvu, why unafeli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ndio ile unapata hasira ndani yako, unasoma, unajua uko na Yesu ndani yako. Unapoingia kwenye mtihani, unaingia na Yesu ndani yako. Maanake kama uko na Yesu na Yesu uko ndani yako, kwa nini unafeli? Huwezi kufeli. Mimi siamini katika kufeli. Siamini kwamba kuna kufeli. Mimi huwa siamini. Huwa siamini. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ambaye ni Kristo ndani yangu. Jikubali. Watu wengi wamefeli katika maisha kwa sababu hawajikubali. Kuna mtu anafanya jambo lakini anamtazama mtu mwingine. Wakati niko chuoni jana, mtu mmoja ameingia, ni mwanafunzi mwanachuo mpya pale chuoni. Tukawa tumekaa wanachuo wengi wanatheolojia pale, akaingiza mada akasema hivi, jamani, mimi nawategemea ninyi muweze kunisaidia, mnachokipata mnipe, mimi sina kila kitu. Kamwangalia nikamwambia, ulizaliwa na mtu? Akasema nilizaliwa peke yangu. Utakufa na mtu? Nitakufa peke yangu. Kwa nini unataka kutegemea sisi? Umesoma Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu, bali amebarikiwa mtu ambaye anamtegemea Bwana, ambaye tumaini lake liko ndani ya Bwana. Nikamwambia wewe ni mtumishi, afu unasema unatutegemea sisi.
Na unatuangalia sisi, jiangalie mwenyewe na Mungu wako aliyekuita, aliyekupeleka mahali ulipo, ndiye mwanzo na mwisho wa safari yako. Usipomtambua ukamtegemea, ukampa nafasi, ukawatazama watu wengine, umefeli, umefeli. So unaweza ukakaa kwenye discussion au uko darasani, lakini moyoni mwako na akilini mwako ukatazama watu kwamba fulani bwana akiwepo discussion inaenda vizuri, fulani asipokuwepo tunafeli. Ukishaweka akili yako kwa mtu, nakwambia hivi, akili yako unaizima data, haiwezi kuamka, haiwezi kufanya kazi. Lakini ukishaweka nguvu ya kuweza, hata kama huwezi utaweza. Kuna watu niliwaambia miaka kadhaa nikiwa college pale, nikamwambia siku moja nitakuwa na ministry kubwa kwa njia ya dunia yote waweze kuipata. Hawakuamini. Nilipoianza wakaanza kuniona, wakasema hivi, kumbe ulikuwa unasema kweli? Nikasema kumbe mlikuwa mnafikiri natania. So ningechukua mitazamo yao nisingeendelea mbele. Unapoweza kumtazama mtu, akili yako unainyima ufahamu wa kufunguka, unaiblock. Unapojipa moyoni mwako hali ya kuweza, akili yako unaifungua. Sikia, kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana akili. Hakuna mtu ambaye hana akili. It depend umewekeza time yako namna gani kuifungua fahamu zako. Kama muda wako mwingi umewekeza kutizama vitu ambavyo viko against kile ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajitambua, jikubali, jikubali. Usisubiri mtu mpaka aje kusukume, aje mpaka kushtue wewe, hapa sio sehemu yako. Jikubali na tembea. Pointi ya tatu,